Kweli mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza, lakini na kuwapa pole pia. Ujenzi wa eneo lenu hili bila shaka una gharama kubwa kupita sehemu zote tulizopita, lakini naomba muongeze moyo wa namna ya kujitolea kufanya kazi hizi. Najua hazina posho, lakini kama mngekaa mchangishane mpate milioni 500 sijui ingechukua muda gani. Na Mbalizi ni ya kwetu sote, Nsalala ni ya kwetu sote. Hata sisi wa vijijini tunahamia, tunazaa watoto wanakuja huku. Cha msingi wananchi wote waone kwamba wana jukumu la kuchangia gharama zingine namna ya kuboresha hapa. Hii miteremko hii tulipokuwa tunapandisha, mvua haijanyesha. Je, kukiwa na utelezi watoto watapiga samasoti nyingi kweli hapa? Kwa hiyo bado gharama zinatakiwa na kubwa mno. Lakini vinginevyo kwa Mbalizi au Nsalala, kama kuna maeneo yamebakia, tuendelee kuandaa maeneo ya wazi. Nafikiri kilichotuleta hapa ni kukosa eneo kwingine kote. Sasa kwa jinsi tunavyoenda mji wa Mbalizi unavyokuwa, kama kuna maeneo pembezoni yapo yanaonekana, kwa kuchangishana sisi wenyewe tuendelee kuandaa maeneo ya namna hiyo, kwa sababu najua haya mambo ndio mwanzo yanakuja, lakini baadaye, je, tukimaliza hapa tutaenda mlimani kule? Tutaenda wapi? Lakini vinginevyo kwa muda ambao fedha imeingia na mmefanya kazi hii, mimi nawapongeza sana.
Nilikuwa naangalia jengo la watoto wadogo lilipo, liko mwishoni kabisa mlimani, na watoto wetu hawa ni wadogo. Sijui kama itawezekana kwa maana ya injinia au wataalamu namna ya kubadilisha madarasa, watoto wakawepo madarasa haya haya huku mwanzoni, badala ya kuwapeleka kule milimani. Ilikuwa ni wazo tu.
Unahisi hakuna watakaotokea kule juu?
Kule hamna watu. Kwa marekebisho madogo madogo, mwenyekiti, ni hayo, lakini mwisho wa siku tunaomba tu mafundi waongeze speed.
Panaomba niwasilishe kwenu kwenye uongozi. Kaeni na mtu mwenye hayo maeneo ambayo yanaweza yakachukuliwa. Waruhusu, wakiruhusu wache watu ardhi wapime, wathamanishe vitu vyao, tujue gharama. Tukijua gharama sasa tutasema tunaweza ama hatuwezi. Tunaelewana?
Ndio.
Tusije tukasema hela hatuna wakati hata hatujui ni shilingi ngapi. Tuongee nao, mtendaji anajua namna ya kuwasilisha kwa mkurugenzi, waje watu wa ardhi wathamanishe ili tujue, tuchange. Tumeelewana? Tuipongeze serikali, tuipe makofi matatu. Na wasimamizi wetu waliosimamia hapa ambao ni wataalamu wetu. Lakini tusiache kuwashukuru mafundi, hata kama tunawasaisha, lakini tunawasahishia wako kazini wanajenga, si ndio jamani?
Ndio.